Hapa siku ya leo tunazungumza kuhusiana na zoezi la uhakiki ambalo linaendelea kufanyika kwa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali hapa nchini ambao wanahusisha taarifa zao kwa msajili. Sawa sawa, Lucas, kuna siku tumezungumza hapa, tulikuwa tunaangalia ilikuwa ni kikao cha waziri nadhani kwenye swala ukeketaji ama kwenye kamati aliyokaa nayo ya MTAKUWA, na akazungumzia hizi
Mm. Mm. Ilikuwa hiyo haya mashirika.
mashirika yasiyokuwa ya kiserikali akayataja pale kwa idadi yake, lakini kwa hapa Dodoma pia akayataja na akataja yale ambayo yanafanya kazi sawa sawa na yale ambayo hayafanyi kazi, na akatushtua kidogo hapa.
Mm. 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 Mm.
Lakini sasa leo kwa sababu tuko na mgeni wetu hapa na tunazungumzia ili zoezi la uhakiki wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, na labda tungeanzia hapo tufahamu kwanza haya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yani linakuwa, mtu anawezaje kuwa na hilo shirika, linakuwaje, linasajiliwaje, kwa sheria gani? Na umetuambia wewe ni wakili wa serikali, tuanzie hapo.
Asante sana ndugu watangazaji, tunafurahi kufika hapa leo Dodoma TV ili kuweza kuongea na wananchi na kuwahabarisha taarifa mbalimbali kuhusu mashirika yasiyo ya serikali. Kama ulivyouliza kwamba mashirika yasiyo ya serikali yanasajiliwaje, ni kwamba Bunge la Jamhuri ya Muungano lilitunga sheria namba 24 ya mwaka 2002 kwa ajili ya usimamizi na uratibu wa mashirika yasiyo ya serikali hapa nchini, ambao kwa mujibu wa sheria hiyo NGO linaweza ikaundwa na watu wanaoungana kwa pamoja wasiopungua watano. Kwa hiari yao wanaungana kuunda shirika lisilokuwa la serikali, na majukumu ya shirika la lisilokuwa la serikali NGOs kwa kifupi, kwa mujibu wa sheria zetu hapa nchini, wanapaswa kwenda kufanya shughuli za kusaidia jamii. Tukisema shughuli za kusaidia jamii, ziko shughuli mbalimbali kama utoaji wa elimu kuhusu mazingira, afya, masuala ya haki za binadamu, utoaji wa elimu ya ujasiriamali, kilimo na masuala kama hayo.
Mm.
La msingi ni kwamba NGO lazima iende kufanya shughuli ya kusaidia jamii, na kama umegusia hapo, Mheshimiwa Waziri alikuwa na kikao juma lililopita hapa Dodoma kuhusu kamati ya MTAKUWA kuongelea masuala mbalimbali, na NGOs ni moja ya wadau wakubwa wanaotegemewa kwa ajili ya kuondoa ukatili wa kijinsia sehemu mbalimbali katika nchi yetu.
Mm.
Asante.
Labda na kabla tujaendelea mbele kwenye maeneo hayo hayo, najua kwamba hii ni wizara mpya sasa hivi. Kabla ya wizara hii usajili na kadhalika wa mashirika yasiyo ya kiserikali ulikuwa unasimamiwa na wizara gani?
Hii ni wizara mpya kama ulivyoeleza ndugu mtangazaji, lakini mwanzo ilikuwa inaitwa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Watoto, ambapo Mheshimiwa Rais kwa mamlaka aliyokuwa nayo mwezi Januari mwaka huu 2022 aliamua kutenganisha Wizara ya Afya ijitegemee na Wizara ya Maendeleo ya Jamii ijitegemee.
Mm. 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 Mhm.
Kwa hiyo mwanzo ilikuwa ndani ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Watoto.
Okay. Okay.
Sasa hivi iko usajili wa mashirika haya uko ndani ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum.
Okay. Sawa sawa.
Zoezi la uhakiki wa haya mashirika limeanza tangu mwaka jana nadhani, ni sawa sawa.
Sahihi. Sahihi.
Na mpaka sasa mnaendelea kufanya uhakiki. Ni nini hasa ambacho kwanza kinawasukuma ili muweze kufanya uhakiki? Mmegundua nini?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali zuri. Kama ulivyoeleza kwa utangulizi hapo ni kwamba zoezi hili tumelianza mwezi Machi mwaka 2021 na tunatarajia kulifunga tarehe 28 mwezi wa pili mwaka huu 2022. Kama ulivyouliza nini kimetupelekea kufanya hivyo, ni kwamba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilifanya mabadiliko ya sheria mwaka 2019 kupitia mabadiliko ya sheria namba 3, ambako katika mabadiliko ya sheria hayo iliigusa pia sheria ya NGOs, ambako moja ya kipengele muhimu ambacho bunge iliweka ni kwamba NGO sasa hivi zinapaswa zipewe vyeti ambavyo vina ukomo wa miaka 10. Awali NGO ilikuwa inasajiliwa na cheti chake kishapewa basi anakwenda kufanya kazi, lakini bunge ikaona ni busara kwamba Kuwe na kuhuisha taarifa kila baada ya miaka 10 kama ambavyo tunavyo kwenye kadi zetu hizi za NIDA au leseni za udereva. Kuna muda fulani unafika inakwisha, inabidi uende kuhuisha taarifa zako ili upatiwe leseni nyingine, na kwenye NGOs nayo ni hivyo hivyo. Sasa kabla ya kwenda kutoa vyeti hivi vipya, msajili kwa kupitia kifungu cha 7 kifungu kidogo cha kwanza kifungu kidogo H ana mamlaka ya kufanya uhakiki wa mashirika, na ilionekana ni busara kufanya uhakiki huo ili kwanza kuweza kutambua mashirika yaliyo hai ni yepi na mashirika ambayo sio hai ni yepi, ili pale zoezi la kuanza kutoa vyeti vipya litakapoanza, msajili awe na uhakika kwamba ni mashirika gani ambayo yako hai yanayokwenda kupewa vyeti kwa mujibu wa sheria.
Tulikuwa tunajiuliza hapa sisi juzi pia kwamba kwa zile takwimu ambazo alikuwa anazitoa waziri kwamba kuna mashirika ambayo hayaeleweki eleweki kwamba hayafanyi kazi. Sasa tulikuwa tunajiuliza swali, hivi inakuwaje kwamba haya mashirika hayaeleweki? Ina maana hayajapata kusajiliwa?
Na Lucas, nilikuwa ninaitafuta ile taarifa, bahati nzuri nimeipata. Alisema kwamba mashirika yasiokuwa ya kiserikali 6147 ndio ambayo yanatekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria na kanuni, kati ya mashirika 11,946 ambayo yalisajiliwa mwaka 2005 Januari, kwa mwaka yalisajiliwa tangu mwaka 2005. Kwa hiyo utaona yanayotekeleza 6,000 kati ya 11,000.
Ni kweli kabisa taarifa aliyotoa Mheshimiwa Waziri ni sahihi, na ni kwamba labda ningetoa tu utangulizi kidogo, ni kwamba kwa mujibu wa sheria NGO inavyoanzishwa inapata majukumu kadhaa ya kuyafanya katika kila mwaka. Jukumu la kwanza ambalo NGO kila mwaka inapaswa iwasilishe taarifa zake za utendaji kazi ni kwa mujibu wa sheria kila mwaka.
Kila mwaka. Sasa.
Na pia kila mwaka NGO inatakiwa iwasilishe hesabu zake za fedha zilizokaguliwa, na kila mwaka NGO inapaswa ilipe ada. Kwa hiyo kuna vitu vitatu vya msingi sana ambavyo NGO yoyote ile inayosajiliwa ndani ya nchi hii inapaswa ivitekeleze. Na kuna muda ambao umewekwa kisheria kwamba kila mwaka kuanzia tarehe 1 Januari mpaka tarehe 15 mwezi wa 4 wa mwaka husika NGO zinapaswa iwasilishe taarifa hizo. Sasa Mheshimiwa Waziri ukiona anatoka na taarifa kusema kwamba NGO 6,000 na kitu ndizo zinaonekana zinatekeleza wajibu wake wa kisheria, maana yake tumeangalia kwenye register ya mashirika, tumeona kwamba haya ndio mashirika ambayo yanawasilisha taarifa, yanalipa ada kwa mujibu wa sheria. Sasa haya mengine ndio kama anavyosema kwamba hayaeleweki eleweki, maana yake sasa ndio tunafanya zoezi la uhakiki ili tuweze kujua bado yapo au yameshapotea katika uso wa kufanya kazi katika nchi yetu. Kwa hiyo ndio lengo na msingi wa zoezi la uhakiki. Tunataka tufahamu ni mashirika mangapi yanayotekeleza sheria kwa kama ambavyo vyeti vyao vya usajili vilivyoelekeza na mashirika mangapi hayatekelezi. Na mwisho wa siku ni kwamba kwa mujibu wa sheria yale mashirika ambayo yatashindwa kutekeleza taratibu kwa mujibu wa sheria watapewa notice ya kueleza kwamba wako wapi na kwa nini hawajajitokeza kwenye zoezi la uhakiki, na mwisho hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao.
Na zoezi limeanza tangu mwezi Machi mwaka jana la uhakiki, mpaka sasa hivi mmefikia hatua gani na mnagundua nini huko wakati mnafanya uhakiki?
Kwa kweli tunavyoendelea na zoezi la uhakiki, tulipoanza tangia mwezi Machi mwaka 2022 tulihusisha wasajili wasaidizi. Kwa mujibu wa sheria kuna maafisa wa serikali ambao ni wasajili wasaidizi wanafanya shughuli za kumsaidia msajili, ambako kila mkoa kuna msajili msaidizi wa mkoa na kila halmashauri za 184 ambazo ziko ndani ya Tanzania bara kuna wasajili wasaidizi katika ngazi ya halmashauri, iwe manispaa, iwe halmashauri ya wilaya na zinginezo. Kwa hiyo zoezi hilo liliendeshwa na katika wilaya na mikoa yote Tanzania bara ambako wananchi walianza kujitokeza, lakini mwitikio bado ulikuwa ni mdogo wakati wa awali, na ndipo tulipoongeza kutoa fursa zaidi ya kuongeza muda, ambako sasa hivi tumeongeza muda mpaka tarehe 28 Februari mwaka huu, ndio itakuwa mwisho wa zoezi hili la uhakiki. Na nitumie fursa hii kwenye kipindi hiki cha Dodoma TV, kipindi cha Kigoda, kuwakumbusha NGO zote ambazo ziko ndani ya Tanzania bara na hapa pia mkoani Dodoma, ziweze kufika katika halmashauri husika ambazo zinatekeleza majukumu yao, au ziweze kufika ofisi ya msajili hapa Dodoma kwa ajili ya kuweza kuhakikiwa, kuwasilisha nyaraka zao na kulipa ada kama kwa mujibu wa sheria unavyohitaji, ili waweze kuhakikiwa na kuwa katika kufanya kazi katika utaratibu unaokubalika kwa mujibu wa sheria.
Ikitokea kwamba mtu amefanya usajili wa taasisi yake isiyokuwa ya kiserikali na ameisajili labda kwenye upande wa kushughulika na masuala ya afya ya uzazi, lakini baadaye akabadilisha malengo ya taasisi akaingia kwenye masuala mengine labda ya mazingira, huyo mtu bado anakuwa anatambulika na usajili wake ule wa ile taasisi au anatakiwa kuja kusajili upya?
Asante sana kwa swali zuri sana ndugu mtangazaji. Mtu huyo bado anaendelea kutambulika, lakini ili aendelee kutambulika ni lazima kuna fomu maalum atajaza ya kuweza kuonyesha kwamba nimebadilisha lengo langu ambalo nilikuwa nalo awali na ninakwenda kwenye lengo lingine. Kwa hiyo akiwasilisha taarifa hizo kwa msajili na akipatiwa kibali, anaendelea na shughuli zake kama taasisi ambayo imesajiliwa.
Labda kwa upande wenu mmeweka labda kuna mipaka kwamba ni mashirika mangapi kama serikali kwamba anatakiwa yawe yanafanya kazi ili kwamba kusiwe na mashirika mengi sana yamerundikana lakini mengine hayafanyi kazi.
Sheria haijaweka ukomo ni mashirika mangapi yawepo, lakini swali lako ni zuri sana, linalenga kuonyesha kwamba kusiwepo na mlundikano wa mashirika labda katika sehemu moja na sehemu nyingine yakosekana. Labda nitolee mfano, mathalan kunaweza kuwa na mashirika mengi Dodoma mjini, lakini Bahi yasiwepo. Kwa hiyo sasa hivi ndio maana Mheshimiwa Waziri anaendelea kusisitiza na Katibu Mkuu Dr. Zainab Chaula pia amekuwa akisisitiza katika vikao ambavyo tunavyofanya na wadau kwamba ni lazima sasa mashirika haya yaendane na vipaumbele vya serikali. Shirika linapokuja hapa Dodoma linataka kutekeleza mradi labda wa afya ya uzazi au masuala ya kilimo, ni lazima kwanza liende kwenye mkoa husika kujitambulisha. Mkoa husika watamwambia vipaumbele vyetu hapa sisi katika halmashauri ya jiji labda ni mazingira. Kwa hiyo wewe utaweza kufiti wapi katika masuala ya mazingira? Au hapa sasa hivi Dodoma jiji tumeshajaa, nenda Chamwino au nenda Bahi au nenda Kondoa. Kwa hiyo ni lazima NGO zitekeleze mikakati yao na mipango yao kulingana na mikakati ambayo ya serikali ipo. Na tutambue kwamba NGO hizi zinakuja kuendeleza pale ambako serikali imeishia. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa kushirikiana. Kwa hiyo ni lazima NGO zitekeleze mikakati ambayo serikali inayo. Ndiyo NGO ina mipango yao, lakini lazima iangalie mipango ya serikali, vipaumbele vyetu vya nchi kwa sasa.
Sawa sawa.
Na ikitokea taasisi imesajiliwa na usajili wake kamili kabisa, lakini haifanyi zile shughuli ambazo umezieleza hapo, ikiwemo kusaidia jamii kwa namna yoyote ile, iwe kutoa elimu ama kufanya kitu chochote kile, haitekelezi wajibu wake sawa sawa, kuna hatua zozote ambazo taasisi inachukuliwa?
Asante sana kwa swali zuri ndugu mtangazaji. Na hilo ndio lengo kuu la uhakiki ambao tunaufanya, kubaini mashirika ambayo hayatekelezi majukumu yao kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo baada ya mwisho wa zoezi la uhakiki kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3 tutaweza kuweka orodha katika tovuti ya wizara mashirika yote ambayo yamehakikiwa, ambayo yameonekana yanatekeleza majukumu yake kwa mujibu wa vyeti vyao vya usajili ambavyo walikuwa wamepewa wakati wa usajili, na yale ambayo yataonekana hayatekelezi au yanaenda kinyume na masharti yao, maanake hatua za kisheria zitachukuliwa.
Na ikiwemo kwa ufupi tu.
La kwanza kabisa ni kwamba mashirika haya yatapewa notice kwa mujibu wa sheria ya kuelezwa kwamba kwa nini ya kujieleza kwamba kwa nini wewe umeshindwa kutekeleza majukumu yako, umeshindwa kuwasilisha taarifa zako, na ile notice ikiisha muda wake na ukishindwa kujitokeza na kuwasilisha taarifa zako kama unavyohitajika kwa mujibu wa sheria, maanake hatua zitachukuliwa ikiwemo ya kufutiwa cheti chako na kuondolewa kwenye daftari la usajili wa mashirika yasiyo ya serikali. Kwa hiyo niwahimize mashirika kufuata taratibu za uhakiki ili waweze kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria.
Nyinyi kama serikali mnatoa ruzuku kwa haya mashirika?
Asante sana kwa swali zuri ndugu mtangazaji.
Serikali imekuwa na mikakati mbalimbali ya kuweza kusaidia mashirika yasiyo ya kiserikali. Na kwa kuanzia katika sekta kwa mfano ya afya, imekuwa ikitoa ruzuku hiyo unayosema. Ziko NGOs ambazo zinafanya mashughuli za afya katika maeneo mbalimbali, kusaidia wamama. Kwa mfano ipo NGO moja inafanya shughuli za kusaidia watu wenye viungo, kutoa viungo vya ulemavu, lakini pia wamama wenye matatizo ya fistula.
Ndio.
Kwa hiyo kuna incentive inatolewa ruzuku, lakini mwezi huu wa pili, wakati Mheshimiwa Waziri anajibu swali bungeni lililokuwa limeulizwa na mmoja wa bunge katika Bunge la Jamhuri ya Muungano, aliulizwa swali hilo kuhusu ruzuku, na katika bajeti inayokuja ya serikali upo mpango wa kuanza kutoa ruzuku kwa mashirika yasiyo ya serikali kadri bajeti ya serikali itakavyokuwa imetoa nafasi.
Yeah, nimeuliza hivyo kwa sababu nimeona moja ya maelezo ambayo umesema maeneo matatu kwamba kila shirika inatakiwa ifanye au kupeleka pia mahesabu. Nikawa najiuliza kwamba kwa nini nyinyi mnataka mahesabu ya haya mashirika kama hamtoi ruzuku? Okay, pamoja na kwamba umeshajibu kwamba mnatoa ruzuku, umuhimu wa mashirika hayo kupeleka mahesabu ni upi? Nyinyi mnakuwa mnalenga nini?
Asante sana kwa swali zuri. Labda ningerudia tena kuelezea msingi wa mashirika ya kiserikali. Mashirika yanavyoundwa, kuna namna mbalimbali za kutekeleza majukumu yao. Moja ya jukumu lao kubwa ambalo limekuwa ni utamaduni wa ufanyaji kazi wa NGOs duniani kote ni kuandika proposal katika taasisi, kampuni mbalimbali kwa ajili ya kupata fedha za ufadhili. Sasa kwa NGO ambayo iko Tanzania, proposal atakayoandika ni kuhusu Mtanzania. Ni mimi, wewe, babu na bibi ambao wako sehemu yoyote ile. Kwa hiyo anaenda kuomba fedha kwa ajili ya Watanzania kwa ajili ya kutekeleza miradi hapa ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo kuna kiasi cha fedha ambazo atapokea. Lakini kumbuka hili ni shirika ambalo linaletewa pesa, taasisi inaletewa pesa ili iweze kutekeleza miradi mbalimbali. Kwa hiyo katika misingi ya utawala bora, fedha unayoipokea ni lazima uitolee maelezo kwamba nimepokea kiasi fulani, tumetumia kiasi fulani kwa ajili ya kutekeleza mradi sehemu fulani, tumetumia kiasi fulani kwa ajili ya kulipa NSSF za wafanyakazi, tumetumia kiasi fulani kwa ajili ya kulipa kodi ya pango na nini na masuala kama hayo. Kwa hiyo ni hekima na busara katika misingi ya uwazi na uwajibikaji kutengeneza hesabu za fedha zilizokaguliwa kwa shirika lako kutoka uliomba fedha katika taasisi fulani ambako walikupatia pesa, na wao pia hayo mashirika wanayotoa fedha huko nje wanaweka vipengele kwamba zile fedha unazopokea ni lazima zifanyiwe ukaguzi.
Okay.
Yeah.
Na kwa uzoefu kuna ubadhilifu ambao huwaga unajitokeza kwenye hayo mashirika.
Inapo
Labda nieleze kwamba kwa kipindi cha nyuma, labda kabla ya kutungwa kwa sheria ambako mashirika kidogo na sheria zilikuwa ni legevu, kulikuwa na ubadhirifu labda na upotevu, lakini tangu kutungwa kwa sheria mwaka 2002 kwa kiasi kikubwa sana mashirika yanajitahidi kutekeleza miradi yao kwa mujibu wa sheria na taratibu za fedha ambazo wamepewa, kwa sababu ni ngumu pia kuweza kufanya ubadhirifu huo, kwa sababu yule mfadhili anayekupatia fedha yeye mwenyewe anakufuatilia kabla ya serikali kukutaka ulete zile taarifa, yeye mfadhili mwenyewe anakufuatilia. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa mashirika yana mchango mkubwa sana katika nchi yetu.
Ikitokea sasa labda kuna shirika limefanya ubadhilifu, nyinyi kama serikali mnafanya nini?
Asante sana kwa swali zuri hilo. Sheria imeweka taratibu ya makosa ya jinai pale ambapo inaonekana kuna ubadhirifu wa fedha umefanyika katika taasisi na kuna vyombo vya uchunguzi ambavyo vitaenda kuthibitisha hilo, basi hiyo ni jinai na unaweza ukafikishwa mahakamani.
Okay. Sawa sawa.
Sawa sawa. Baada ya tarehe 28 ya mwezi huu wa pili ndio mwisho wa kufanya uhakiki. Baada ya hapo mashirika ambayo yatakuwa hayajaja kufanya uhakiki yatafutwa ama ni ndio ile notes ambayo wataandikiwa Lakini ni baada ya kukamilisha uhakiki. Lakini pia uhakiki ulikuwa utakiwa uishe Septemba 2021, kaongezwa muda. Sasa ikifika Februari 28 muda utaongezwa, au ambao watakuwa hawajasajili watafutiwa usajili, ambao walikuwa hawajafanya uhakiki.
Asante sana kwa swali hilo zuri. Kwanza kama ulivyoeleza, zoezi hili la uhakiki lilipaswa liishe Septemba 2021, lakini ni busara ya serikali kuongeza muda, na huo muda uliongezwa mpaka Januari. Lakini pia baada ya kuundwa wizara mpya, Mheshimiwa Waziri Dorothy Gwajima na Katibu Mkuu Dr. Zainab Chaula wakaona pia ni busara zaidi kuongeza miezi miwili zaidi mbele mpaka tarehe 28 mwezi wa pili. Lengo ni kuhakikisha mashirika haya yanafika na kujihakiki. Labda ningeelezea tu zoezi la uhakiki lenyewe linaendeshwaje. Zoezi la uhakiki ni kwamba shirika linapaswa kufika na ikiwa na nakala ya cheti chake cha usajili, ikiwa na nakala ya katiba yake, ikiwa na orodha ya wanachama, ikiwa pia na nakala za risiti za malipo ya ada. Maanake unapofika pale taarifa zako zinaangaliwa, zinahakikiwa na kusema kwamba shirika X au shirika Y, shirika A liko sahihi linatekeleza majukumu yake kutokana na sheria iliyosajiliwa. Kwa hiyo ni zoezi rafiki na zoezi rahisi sana, na tunapenda kusisitiza zaidi kwamba mashirika yatumie muda huu, fursa hii iliyotolewa na wizara kufika na kufanya uhakiki. Sasa nirudi kwenye swali lako la pili kwamba muda ukifika tarehe 28 mashirika hayajajitokeza. Kwa mujibu wa sheria tutatoa notice, na baada ya notice hiyo kuisha na kama shirika halitajitokeza, basi hatua za kisheria kwa mujibu wa sheria mashirika yasiyo ya serikali inavyoeleza zitachukuliwa.
Maana unajua Tanzania tushazoea kwa huu mwisho ukifikaga waga muda unaongezwaga tu.
Mwishoni mwishoni.
Kama waliongeza paka Januari wakaongeza paka Februari, hapa wanaweza wakaongeza tena.
Sidhani kama kutakuwa na fursa hiyo tena. Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Katibu Mkuu wameshaelekeza kwenye hilo, na Mheshimiwa Katibu Mkuu alifanya ziara katika mkoa wa Arusha mwezi Januari kwenye ambao tuliendesha zoezi la uhakiki katika mkoa wa Arusha. NGO nyingi sana zilijitokeza na nyingine bado zinaendelea kujitokeza hata baada ya kuondoka Arusha. Lakini pia Mheshimiwa Katibu Mkuu Dr. Zainab Chaula amefanya mkutano mwingine Dodoma tarehe 5 katika ukumbi wa ofisi ya mkuu wa mkoa hapa Dodoma, ambako NGO za mkoa wa Dodoma, Singida na Iringa zilijitokeza. NGOs karibia 300 walifika kwa ajili ya zoezi la uhakiki. Kwa hiyo ni rai yetu kwamba kuwaomba NGOs zote za Dodoma na za nje ya Dodoma kujitokeza katika zoezi hili la uhakiki, kwa sababu maelekezo yaliyokuwepo ni kwamba mwisho ni tarehe 28 mwezi wa pili, na muda huu umeshaongezwa muda mrefu kama ulivyoeleza kwamba tangia tarehe 30 tangia mwezi Machi 2021 mpaka leo tunakwenda, huu ni mwezi wa pili, maanake ni tunaongelea ni mwaka mmoja.
Mwaka.
Fursa hiyo imetolewa. Maanake mtu akishindwa kufika, maanake ana dhamira ya kutotaka kujitokeza kwenye zoezi la uhakiki.
Sawa sawa.
Na kusikia mwanzo umezungumza hapo wakati unatoa utangulizi kwamba mtu kuwa na taasisi kwamba mnaweza mkajikusanya watu watano mkatengeneza taasisi yenu. Labda inawezekana kuna watu wamekusikiliza na kutazama saizi, wanaweza wakawa wameshawishika kuanza kutengeneza taasisi, au mimi na Mariam hapa tukasema tuongeze na wengine wawili watatu tukatengeneza.
Yes. Yeah.
Labda ni utaratibu gani ambao wa mwanzo kabisa anatakiwa mtu afuate ili kuwa na shirika lake la binafsi?
Okay, kama ulivyotangulia kwamba kusema ni kwamba ni watu watano kwa hiari yao wameungana wa Tanzania. Jambo la kwanza kabisa watakalopaswa kufanya ni kwenda kwenye ofisi ya halmashauri husika ambako wao wapo na wanategemea kuweka ofisi yao. Watakwenda pale ambako wataweza kupata barua ya utambulisho. Maana yake wale wasajili wasaidizi ambao wapo katika halmashauri zote 184 Tanzania bara wana mamlaka kamili ya kutoa barua ya utambulisho. Kwa wataitambulisha taasisi yenu kwa jina lenu ambalo mmependekeza, labda inaweza ikaitwa Kigoda Empowerment kama jina la kipindi chenu. Na baada ya hapo manake mtakuwa mmeandaa muhtasari wa taasisi yenu kwa ajili ya kuanzisha taasisi yenu. Lakini pia mtapaswa muende katika usajili ni kwa njia ya mtandao. Utaingia katika portal ambayo ni nis.jamii.go.tz kujaza taarifa zenu.
Na mwisho mtaweza kulipia ada ya usajili na kuweza kupata cheti. Kwa hiyo usajili ni kwa njia ya mtandao.
Okay.
Unapaswa uwe na nyaraka mbili ambazo utaweza kuziweka katika mtandao, ambayo ni hiyo barua ya utambulisho ambayo utakuwa umeipata na muhtasari wa taasisi yenu ili muweze kupata usajili.
Na muhtasari. Okay.
Asante sana, tunakushukuru kwa kuja, muda wetu umetuishia kabisa. Neno lako la mwisho kwa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali.
Mashirika yasiyo ya serikali tunayaomba sana jitokeze katika zoezi hili la uhakiki, na wale ambao wanapata changamoto yoyote wanaweza wakapiga simu nambari 0737 56 95 83 au 0737 56 95 84.
Sawa sawa, asante sana. Tulikuwa na Bwana Charles Mpaka, huyu ni wakili wa serikali anatokea Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, na kubwa tulikuwa tunazungumza ni zoezi la uhakiki wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ambayo linaendelea na mwisho ni tarehe 28 ya mwezi huu wa pili. Asante sana kwa kuja, tunakutakia kila la heri.
Asante sana, nashukuru sana.
Na tunapumzika kidogo tu, tunarejea hapa, tuna jambo muhimu la kuzungumza na wewe mtazamaji.